Kama mnavyojua, EWURA ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, na katika masuala ya nishati huwa tunadhibiti katika ubora, amini viwango vya ubora, lakini vile na upatikanaji wa huduma hii na kuhakikisha kwamba huduma hii inamfikia mwananchi yule hata wa mbali kabisa maeneo ya vijijini. Lakini tumekuwa tukikagua mara kwa mara wafanyabiashara wauzaji mafuta ili kuhakikisha kwamba mafuta yanayouza hapa nchini yanakidhi zile viwango vya ubora. Katika kipindi cha kuanzia Juni mwaka huu mpaka ilipofika Oktoba, EWURA tulifanya ukaguzi wa ubora wa mafuta ambayo yanauzwa kwenye vituo vya mafuta ambavyo vinapatikana katika kanda hii ya kaskazini. Jumla ya vituo ambavyo tulivikagua katika muda huo vilikuwa ni vituo 71 ili kujua ubora wa mafuta wanayouza, na kati ya vituo 71 vituo 10 ndio vilikutikana vina changamoto za kuuza mafuta yasiyokidhi viwango vya ubora, na hivyo basi kupelekea hatua mbalimbali za kisheria kuchukuliwa dhidi yao. Ikumbuke kwamba mafuta yasiyokidhi viwango stahiki huleta madhara kiafya, uchafuzi wa mazingira, lakini vile vile husababisha ushindani usio na haki. Na sisi kama wadhibiti kwenye eneo hilo huwa tuna moja ya jukumu letu ni kuhakikisha kwamba pana wafanyabiashara wanafanya katika ushindani ulio haki, yani ile tunaita level playing field. Lakini vile vile tunamlinda mlaji ili apate mafuta yalikuwa na ubora. Kwa hiyo niseme tu kanda kaskazini EWURA tunaendelea kufanya kaguzi za mara kwa mara, tunapita kwenye vituo mbalimbali vya mafuta vilivyoko kwenye kanda yetu, mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Tanga pamoja na Manyara. Na hivyo basi katika hicho kipindi kama nilivyosema tulifanya kaguzi na baadhi ya wafanyabiashara ambao wameendelea kuto kufanya biashara kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu, tumekuwa tukiwashika, na siwezi kusema kwamba ni wengi, ni wachache tu kama nilivyosema, ni kama asilimia 14 ambao tuliwashika kuuza mafuta yasiyokidhi viwango vya bora, na hatua mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa dhidi yao kwa mujibu wa sheria. Na niwakumbushe tu wafanyabiashara kwamba wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanafanya biashara kwa kanuni zilizowekwa na EWURA ili kuhakikisha kwamba biashara hii inakuwa salama na wao wanapata faida stahiki na hawamuumizi mwananchi. Pamoja na hayo vile vile huwa tunashughulika na uwekaji mafuta haya vinasaba. Vinasaba vina kazi moja muhimu tu ya kuhakikisha kwamba kodi ya nchi inapatikana kutokana na mafuta na kuhakikisha yale mafuta yanayopita kwenda nchi za nje basi yanapita na hayabaki kwenye nchi yetu, kwa sababu ikumbuke kwamba mafuta ambayo yanapita nchini yanakwenda nchi za nje ni kwamba yanakuwa hayajalipiwa kodi. Na sisi kama unavyojua nchi yetu ina bahati kwamba tumefanikiwa kupata tuna bandari na mafuta mengi yanaingia kupita bandari, na tuna majirani zetu ambao mafuta yao wanayapitishia hapa. Kwa lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba mafuta haya yanayotumika nchini yale tu ambayo yamelipiwa kodi. Kwa hiyo tunaweka vinasaba. Kwa hiyo katika kipindi cha kuanzia Julai mpaka Oktoba, jumla ya vituo 51 tulivikagua. Kati ya hivyo ni vituo tu sita ambavyo vilikutikana na mafuta ambayo tunaona kwamba yalikuwa hayajawekewa vinasaba vya kutosha, na hivyo kuchukuliwa hatua mbalimbali ikiwemo kuwapeleka mpaka TRA ili waweze kulipa kodi ya serikali. Kwa hiyo tu niseme kwamba kwa wafanyabiashara nawakumbusha tu kwamba wana wajibu wa kufanya biashara hii kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa na EWURA ili kuhakikisha kwamba nchi hii kwanza tunapata kodi stahiki, lakini mwananchi anapata mafuta yaliyo bora. Na niseme tu kwa sisi kama EWURA kanda kaskazini, timu yetu iko huko barabarani, vituo mbalimbali vinakaguliwa na sheria au adhabu mbalimbali zitachukuliwa kwa wale tu wafanyabiashara ambao watakutikana na mafuta ambayo hayajakidhi viwango vya ubora.